Yaani hakuna kitu kinatia stresi kama mke wako ameondoka nyumbani ana hasira, alafu arudi ana furaha, alafu apitilize bafuni. Mungu. Yaani ameondoka nyumbani na hasira, alafu arudi ana furaha, anacheka, alafu apitilize kwenda bafuni. Mawazo yanachanganyikiwa yani, eh? Ina maana mimi simpi furaha. Kwa nini kapitiliza bafuni? Katoka kufanya nini? Nani? Sasa baada ya Slay Miogo kuona hiyo tatizo, ndio maana kawaletea ufunguzi wa Slay Miogo Dodoma pale. Hizi stress zingine achaneni nazo. Mke wako ameondoka nyumbani na hasira, wewe toka nenda Slay Miogo Dodoma, fika pale kula miogo, kula samaki. Ukirudi hata kama alipitiliza kwenda bafuni, kaisha oga, ushasahau. Sasa wewe uko tu nyumbani, lazima uwe na stress. Katoka na hasira, karudi na furaha, kapitiliza kwenda bafuni. Unachanganyikiwa mchanganyiko. Sasa ili kuondoa hiyo mchanganyiko, tarehe 5 mwezi wa 4 Slay Miogo Dodoma anaenda kufungua tawi jingine Dodoma. Samaki, mihogo, nini, kila kitu kiko pale Slay Miogo Dodoma. Fika pale nani, tarehe 5 mimi mwenyewe nitakuwepo. Who are you? Sasa wewe endelea kujipa stress mwizi wewe.